Changamoto hazikosekani, na sehemu yoyote kama hakuna changamoto huwezi ukaenda smoothly. Lazima upate changamoto ili uweze kujirekebisha. Kwa sisi kwetu changamoto ni mtaji wa mafanikio. Kwa na tumetumia changamoto kama mtaji wa mafanikio mpaka hapa tulipokuwa tumefika. Kwa tuniseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumefanyiwa kulingana na taratibu za taasisi ilivyo, pamoja na changamoto ya pesa tunayopitia. Tumejaliwa katika mambo mengi sana. Kwa siku ya leo tunaeleza mafanikio mengi kuliko changamoto, kwamba tulioyafanikiwa ni kupitia uongozi uliopo sasa. Lakini pia risala mmesikia nyinyi wenyewe kwamba tumekuwa tukifadhiliwa kwenye occasions mbalimbali, mikutano, lakini pia tunakwenda mpaka nje ya nchi, taasisi inatufadhili ili tu kwenda kuvuna nini? Weledi. Kwa hatuna budi kuishangilia uongozi uliopo kwa mapaji ambayo anatupatia Mungu. Tushangilie kwa makofi. Lakini kwa namna moja au nyingine, mgonjwa siku zote hawezi kukufurahia wewe pale anapokuwa ana shida. Atakufurahia wewe pale unapompa huduma iliyokuwa nzuri. Kwa naamini kabisa tofauti zipo, na tofauti zipo kulingana kila mtu alikokuwa amelelewa. Tuna maadili ambayo tunayasoma shuleni mpaka hapa tulipofika. Kuna kozi za ndani ambazo tunasoma kila Jumatano, lakini tunatoka hapa tunakwenda nje kwenda kusoma. Lakini inapofika kila mtu ana namna yake ya kuhimili stress. Kwa unaweza ukaja hapa kweli mgonjwa akakutukana, mwisho wa siku nawe ukajikuta unatoa neno baya. Kwa hizi tunasema ni changamoto, tunazipokea na tunazifanyia kazi.